Hello ladies and gentlemen, my name is Alvin Da Vinci na leo hii nipo chuo kimoja kinaitwa Tumaini. Kama hujafika Tumaini, jua kabisa kiko Mwenge, njia ya kwenda Coca-Cola. Na siku ya leo kuna kitu muhimu sana kwa ajili yenu. Leo hii tuko kwenye wiki ya TUDARCo. Wiki ya TUDARCo ni nini? Wiki ya TUDARCo wanaonyesha vipaji vyao, wanaonyesha vitu na ubunifu walivyokuwa nao na vitu vinginevyo vingi. Sasa nisiwamalizie uondo. Kabla hujaona vitu hivi, hakikisha una subscribe to our YouTube channel, like the video, make sure you click that like button ili tuweze kusikia next time unapopata video hizi. Nisipotezee muda wenu. This is Limudaco. Meza hii nikishuhudia, naona vitu vya teknolojia, vitu ambavyo vinatuvutia na inaitwa IE. Yaani unaweza kuipata ile pale. IET ni nini ile? Naomba nisaidie.
Ni department ya telecommunication.
Telecommunication.
Yeah.
Anyways, naomba nakaribisha kabisa. Naomba mheshimiwa jitambulishe. Mimi naitwa Alvin. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Johnson Christian Mkwekwa.
Johnson.
Yeah.
Johnson, unashughulika na nini kwenye meza hii?
Hapa tumewaletea mfumo mpya na mfumo ambao ni mfumo wa kikompyuta wa umwagiliaji. Huu ni mfumo wa umwagiliaji, ni mfumo ambao una automate umwagiliaji. Sio saizi mtu aende tena shambani na ndoo, aende na water cans kwa ajili ya kumwagilia. Huu mfumo unaweza kumsaidia mtu akamwagilia kama ni garden, greenhouse ama shamba kwa kutumia kompyuta yake, kompyuta au simu.
Kompyuta.
Yaani ni mfumo ambao unaweza kaintegrate na simu au kompyuta ukakusaidia kumwagilia shamba lako.
Ngoja sasa, naomba nipe formation.
Yeah.
Simu inatokea sehemu gani? Kwenye kompyuta kuja hivi, tupe formation nzima. Tunatoka hivi kuja hivi, eh?
Yaani huu mfumo mpaka hapa, hii ni prototype, ni kama jaribio ambalo linamwezesha mkulima kujua udongo uko na ukavu ama una ubichi. Kuna hiki kifaa ni kinaitwa soil moisture sensor. Hii ni sensor kwa ajili ya kupima unyevu unyevu wa udongo. Yeah. Hii sensor inapima kama itagundua udongo ni mkavu, itautoa taarifa kutoka hapa kwenye sensor. Huku ndani kuna microcontroller. Hiyo microcontroller inachukua taarifa kutoka kwenye hii sensor. Kutoka kwenye microcontroller taarifa zinatumwa kwenye switch ambayo inaitwa relay. Relay switch kama udongo utakuwa ni mkavu kupita kiasi ambacho ni 900 mpaka 901 kwenda juu, hii relay itawasha hii pump. Hii pump itavuta maji kwa ajili ya kwenda kumwagilia. Kuna tank lake kabisa.
Umesikia mambo hayo? Hii ndio prototype.
Hii ni prototype.
Hii ni prototype.
Yeah.
So kama mfano mimi nataka nina shamba la eka labda eka gani ambapo nyinyi mnaweza mka install hichi kitu au bado mnaanza
Yaani ni kufanya installation ya mfumo ni matakwa ya mtumiaji.
ya mtumiaji?
Yeah. Lakini kwa mfumo wa hekari 2 mpaka hekari 5 inategemeana na mfuko wako, lakini inatakiwa mota ambayo inaweza kuwa na uwezo mkubwa, kwa sababu hii ni ya prototype, inatakiwa mota ambayo itakuwa na uwezo mkubwa zaidi ya hii, at least iwe na horsepower 5 mpaka 3 yenye uwezo wa kupampu maji ku irrigate shamba zima, na inategemeana ni mfumo gani ambao umeamua ku install kwenye shamba lako, either umeamua kutumia drips ama sprinkler.
So according to this sensor, coming back to the sensor, how many sensors are supposed to be plugged in the land ili tuweze kupata hiyo, iweze kujua kwamba ni dry time ama ni moisture?
Yeah. Yeah. Yes. Sensor inaweza ikatumika moja moja, yeah, lakini ni sensor kubwa kwa hii, kwa sababu hii tumetumia ni sensor ndogo kwa ajili ya majaribio.
Moja, the whole acre.
Yeah. Hii sensor moja hii inakuwa plugged sehemu ambayo itakuwa na uwezo wa kudetect dryness ama wetness ya shamba zima.
The whole area.
Kama huu ni mstari wetu, kwa hiyo sensor inamaanisha tunaenda kuiweka mwishoni kule. Kama mwishoni ni kukavu, inamaanisha na huku kote kutakuwa ni kukavu.
Ni kukavu. So ni slope, inatafutia slope.
Yeah. Yeah, inatafuta slope. Kwa hiyo itaanza kuirrigate huku mpaka mwishoni. Maji yatakayofika mwishoni, hii sensor ndio itadetect ile kwamba moisture ya udongo sasa imebadilika, imefika kiasi ambacho mmea unapata maji ambayo unastahili. Yeah, kwa hiyo maji hayatozidi, hayatopungua. Mmea utapata maji ambayo ni standard
Kwa wakulima wote jamani, najua mnajua product ambayo inaongeza uchumi kuliko product zote ni chakula. Na leo hii nimekutana na mheshimiwa hapa, ametupa prototype ambayo inaelezea namna gani unaweza kumwagilia kwenye shamba lako. Naomba uje kuwaona. TUDARCo week iko the whole week mpaka tarehe ngapi mwisho? Ijumaa, Alhamis, mpaka Alhamis.
mpaka Alhamis. Yeah.
Njoo waone, then tuone namna gani tunaweza tukafanya nao biashara. Since kilimo ndio kinaongoza kwenye uchumi wa Tanzania. Mheshimiwa, nashukuru sana kwa nafasi hii uliyoipata.
Naam. Karibu, karibu tena.
Unasoma hapa Tumaini?
Karibu tena. Yeah.
Mwaka ngapi?
Watatu.
Mwaka wa tatu.
Yeah.
Na ni kozi gani?
Bachelor of Information Management.
Bachelor of Information Management.
Yeah.
Asante sana. Sasa kabla hujamwacha mheshimiwa, anaonekana ana IQ kubwa sana huyu. Tuongee kidogo kwenye ni muda. Kwenye ni muda tunakuwa tunaongelea sana uhalisia na mambo gani maisha jinsi yalivyo.
Yeah.
Sasa tupo kwenye segment ya IQ. Tuna test IQ za watu. Sasa kwenye test ya IQ sio shida. Kwenye test ya IQ tunauliza tu maswali ambayo ni very open, yanaeleweka.
Sawa sawa. Yeah.
Sasa kabla sijauliza swali, nataka nijue mzani wa uwezo wako wa kufikiri ni ngapi kati ya 1 hadi 10?
Yes.
Nikisema 1 mpaka 4 namaanisha ni kidogo. 5 mpaka 6 ni average, 7 mpaka 10 ni vizuri.
Unayumba yumba.
Uko wapi?
5 mpaka 6.
Mpaka 6 average.
Yeah.
Swali letu ni hili hapa.
Yeah.
Una miaka mingapi mheshimiwa?
23.
23. Mheshimiwa, ukizaliwa miaka 10 iliyopita utakuwa na miaka mingapi?
Miaka 10 iliyopita. Siwezi kuzaliwa miaka 10 iliyopita.
Oh my God! Wow! Kweli huwezi kuzaliwa miaka 10 iliyopita?
Siwezi zaliwa miaka 10 iliyopita.
Anasema hawezi kuzaliwa miaka 10 iliyopita. Yuko juu ama yuko chini sana? Naomba mtupe jibu yenu kwenye comment zetu hapo chini. Asante sana mheshimiwa. Nikutakia kila siku.
Shukrani, karibu. Asante.
Asante. HP ingine tena. HP ingine tena. HP ingine tena. HP mwingine. Anyways, naitwa Alvin. Unaitwa nani?
Naitwa Dorothy.
Doro. Tuko kwenye meza ya kompyuta bila kukosea. Au kuna jina tofauti na hiyo?
Ya, ni meza ambayo ya ICT.
Ehe, sasa Doro, tunaomba uniambie. Naona kuna kompyuta za size tofauti tofauti na kuna nyingine inaweza ikakaa. Hii imepinda, ina shida gani? Imevunjika au?
Really, nigga?
Au imekaa tu, unaweza ukaikaa.
Hii ni staili yake ilivyo. Unaweza ukaitumia kama tablet, unaweza ukaitumia kama hivi laptop, na ni laptop ambayo ni nzuri, portable, pia ni touch screen. Unaweza ukaenda nayo popote pale kama mnavyoona.
Doro, hii kampuni inaitwaje?
Hii ni kampuni inaitwa String Group of Company Limited. Tunadili na vifaa vya ICT. Tunauza laptop, tunauza simu, tunauza CCTV camera, printer, photocopy machine. Tuna software yetu inaitwa Smart School Software kwa ajili ya kufundishia shuleni. Tunauza pia PS kwa ajili ya game.
Bwana PlayStation, hii imeenda. Ehe.
Yeah.
Anyway, Doro, ni kabla sijamaliza muda wako sana, mpo maeneo gani?
Sisi tunapatikana Kinondoni Manyanya, Tiger Tower, third floor.
Hadi 4. Jamani, kama unahitaji PC, waone nani jina?
Swing Group of Company.
Swing Group of Company Limited. Naona wana PC, lakini hapa PC naona haika kwangu, mbona haipo? Wazee wa matunda ambao tumeyang'ata liko wapi? Tunda liko wapi? Tunda hamna tunda. MacBook iko wapi?
Ya MacBook tunazo ila ziko stock kwa leo zimetuishia.
Kwa hiyo msipate shida, MacBook pia zipo. If you want to buy a good PC, Dorothy huyo hapa yupo kwenye wiki ya Tudaku. Maeneo ni yale ya Mwenge, njia ya Coca-Cola, chuo cha Tumaini. Fika hapa leo hii ununue PC ambayo inaweza kupinda pinda kama hii. Mimi ndo naiona leo. Asante sana Dorothy, nikutakie uwe na siku njema. Kabla sijamwacha, this is ni muda. Dorothy, nina swali. Swali langu ni rahisi mno.
Uliza. Uliza.
Give your meat a good old rub, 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 rub. Yeah, boy, me.
Uliza.
Sasa swali langu ni hili. Kwanza kabla sijakuuliza swali, uwezo wako wa kufikiri kati ya mzani wa 1 mpaka 10 uko wapi? Ni 1 mpaka 4 ndogo, 5 mpaka 6 kawaida, 7 mpaka 10
7 mpaka 10.
7. Hawa ndio tunaowataka, wako juu sana. Doro, swali langu ni hili hapa. Una miaka mingapi?
Na miaka 25.
Doro ana miaka 25. Je, Doro ungezaliwa miaka 10 iliyopita ungekuwa na miaka mingapi? Huyo yuko juu, msikilize jibu lake.
Actually ningekuwa na miaka 10 iliyopita.
Hapo ni kama 2015 naongelea hapo, au 2013.
Ungekuwa na miaka mingapi?
Ningezaliwa hapo hapo ningekuwa na miaka 16.
Angekuwa na miaka 16. Yuko juu ama yuko chini? Mtaniambia kwenye comment. Asante sana Dr. Mtakesi kucheza. Harakati zangu nikapita nikakutana na Radio and Television Broadcasting Teaching Manual. Nahisi nahitaji unajua kutangaza kweli. Anyways, nisiwapotezee muda sana kwa sababu this is ni muda. Kama hujasubscribe na mpaka sasa hivi tunaangaliana, you need to watch you. Naomba usubscribe leo hii. Niko na mheshimiwa hapa. Mheshimiwa unaitwa nani?
Naitwa Amir Rajabu Msuya.
Amir Mkuu, mimi nakuita Amir. Mimi ni Alvin Da Vinci na hii ni Muda.
Naam.
Naomba utuambie meza yako inahusiana na nini katika wiki ya TUDAKO?
Okay, cha kwanza kabisa nawakaribisha katika meza yangu.
Asante sana.
Meza hii ni katika sehemu ya School of Humanity and Social Science, ambayo School of Humanity and Social Science imecomprise kwamba watu wa mass communication pamoja na watu jamii nyingine. Kwa hiyo katika meza yangu unavyoona kuna vitabu mbalimbali ambavyo vitabu hivi vipo katika mfumo tofauti tofauti. Cha kwanza kabisa nilinacho nikaweza kumwabisha mtu kuhusiana na mambo ya redio au mambo ya habari na tasnia nzima ya habari. Lakini kutoka huko tunamleta katika historia nzima za historia kuhusu teknolojia ilianza vipi, redio ilianza vipi, kwa nini tuna mfumo wa magazeti, kwa nini tuna redio. Kwa kuna kila aina ambayo sisi katika banda letu tutakuelezea hivi vitu vyote ambavyo vinapatikana. Ndio maana kuna kitabu ambacho kinaitwa Radio and Television Broadcasting Technical Manual. Kwa hiyo hiki kitakupa historia nzima ya jinsi gani redio pamoja na vitu vingine vilivyoanzishwa. Lakini ukiachilia mbali huko, tunakuja katika kitabu chingine ambacho kitabu kinaitwa Journal of nini? Of Humanity and Education. Journal of Humanity Education, kwamba tunaweza kumwelezea mtu vile vitu ambavyo vinamgusa katika jamii. Umeona? Sisi kama mwanahabari tunajaribu kuweza kumpa mtu yale matukio yote ambayo yanatokea katika nini jamii yetu tuzunguka, either crisis, disaster and vitu, kwamba je, katika tasnia ya habari au mwanahabari anaijumuika vipi katika hivi vitu, kwa sababu uwanja wa habari ni mpana na uwanja wa habari unaweza kukupa vitu vingi ambavyo huwezi kama mtu ambaye kawaida huwezi kuvipata. Kwa hiyo kama mwandishi wa habari ana thamani gani katika jamii yake? Ni kumpa habari, kumfahamisha, kumwelimisha, lakini pia kumlinda yeye kama mwananchi.
Kweli kabisa.
Tukihamia huko tunahamia katika uwanja mwingine. Huu ni uwanja ambao umejaa tasnia, habari, michezo, burudani, visa na mikasa mbalimbali. Tuna vitabu ambavyo vina historia mbalimbali, story mbalimbali na katika vitu mbalimbali. Kuna kitabu kama hicho cha Black nini?
Black Mercenaries, eh?
Pamoja na hiki, lakini pia tuna kitabu kingine kikubwa ambacho huyu ni mhitimu wa masters au PhD. Oh, sorry, I'm sorry, ni PhD. Kwa hiyo kitabu hiki kipo kwa ajili ya kuonesha namna ambavyo PhD inapatikana
Okay.
kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo tupo hapa sisi kama Mass Communication kukuhabarisha vitu vyote kuhusiana na uwanja mkubwa wa habari, mawasiliano kwa ujumla.
Basi kwa kusema hivyo basi, leo hii kwa kuwa bado nina virupa huko ndogo ndogo, inabidi nije kuzifix. Nitaonana na Bwana Amiri.
Karibu sana.
Bwana Amiri, mimi sikuachi hivi hivi kwa sababu huu ni muda na this is ni muda.
Ndio. Ndio.
Nina swali.
Kama
Nimependa maelezo yote.
ndio.
Bwana watazamaji, na nyinyi mtayapenda, lakini hamtayapenda vizuri kama huja like hii video.
Ndio.
Basi nilitaka kufahamu kitu kimoja. Leo tuna IQ test kwenye ni muda. Pia sisi tuko chini ya jalada kubwa sana la wiki ya TUDAKO.
Ndio.
IQ test hii ni very simple. Wewe ni Bachelor of Mass Communication, kasekosea? Mwaka wangapi?
Ndio. Nimeshamaliza.
Tuko hapa bana, unaona naongea na watu wakubwa sana. Anyways, swali langu ni hili hapa. Kabla sijakuuliza swali, nataka nipime uwezo wa IQ yako.
Ndio.
Fikiri. 1 mpaka 10 ndio kiwango kipimo. Sasa kipimo chenyewe kipoje? Inamaanisha 1 mpaka 4 ni kawaida, 5 mpaka 6 ni 1 mpaka 4 ni mbaya, 5 mpaka 6 ni kawaida, alafu 7 mpaka 10 uko vizuri. Wewe hapo uko wapi?
Sawa. 1 mpaka 10.
1 mpaka 10 uko wapi sasa hapo? Umenitajia range yote.
Basi 7 mpaka 10.
7 mpaka 10. Huyu mheshimiwa ana akili sana. Inamaanisha yuko wapi? Yuko juu. Swali langu ni hili hapa.
Ndio.
Amir, una miaka mingapi?
Na miaka 24.
Una miaka 24. Amir, ungezaliwa miaka 10 iliyopita ulikuwa na miaka mingapi?
Ndio.
Ningezaliwa miaka
Ungezaliwa miaka 10 iliyopita ungekuwa na miaka mingapi? Hesabu hizo. Hii imeenda.
Ningebakia miaka ile ile.
Angebakia na miaka ile ile. Umesikia? Angebakia na miaka ile. Huyu ndio Amri. Asante sana Amri. Nashukuru sana kwa muda wako. Ukitaka kuziona comment, naomba usubscribe page yetu ya Ni Muda.
Asante sana. Da.
Iko YouTube. Video hii inaenda YouTube moja kwa moja, utajua kama umepatia au umekosea.
Au nimekosea.
Nikutakia kila la heri.
Nashukuru sana, asante.
Nimefika, nimekuja kwa dada. Samani, bila samani. Unaitwa nani?
Naitwa Naima.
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 Naima, nikusikie Naima.
Naima Ahmad.
Naima Ahmad. Naima, nimekuja sehemu ambayo ninaona kuna vitu vya wadada.
Ndio.
Sasa hapa labda tumuongelee shemeji, kwa sababu mimi cha kwangu hamna, sijaona vest. Naima, naomba utuambie meza yako inashughulika nini katika wiki hii ya tunao?
Meza yangu inahusiana na nguo ambazo na mfumo wa kutumia uzi. Yes. Kama hizo hapo, kutumia uzi. Nimekuja hapa kuonyesha wadada waone mambo mazuri kwamba hatuwezi tukatumia tu nguo za kawaida, pia tunaweza tukatumia nguo ambazo zinaweza zikadisainiwa kwa namna tofauti wa kutumia uzi.
Bila kusahau jamani, kameramani nakukumbusha kishemeji Mudia, hii ndio nguo yake. Dada, nikumbushe tena jina lako, nimelisahau.
Naima.
Naima. Dada Naima, hii biashara ni nzuri sana kwa sababu ushonaji siku hizi watu wameweka kushoto sana. Ni kweli ama sio kweli?
Ni kweli.
Wameweka kushoto sana. Sasa sijajua huu ubunifu wako wote, kwanza unasoma kozi gani?
Kwanza kabisa nasoma kozi ya mass communication.
Mass communication. Angalia, mtu wa mass communication lakini mambo yake sio tabu, ni mazuri kabisa. Sasa naomba uniambie kitu cha mwisho kabisa ambacho unataka wateja wako wakupate na wakupate sehemu gani wakikukosa hapa leo, kwa sababu hizi bidhaa ni marketing, since most women are consumers of goods like this. Wakupate wapi?
Akaunti yangu bado ni mpya ya Instagram, kwa hiyo labda kwa mawasiliano kwa WhatsApp na Nomo.
Naomba udondoshe mawasiliano yako, usipate shida kabisa. Hii inaenda YouTube, utapata wateja wengi sana.
Mawasiliano Nomo na WhatsApp 0782
0782 71 66 69.
71 66 69.
Nahisi kutaja hiyo moja, pengine vitakuja. Sasa kabla sijakuacha, Dada Naima, sijakosea.
Ndio.
Dada Naima, kabla sijakuacha, naomba nikuulize swali. Since wewe ni Bachelor of Mass Communication.
Ndio.
Kabla sijakuuliza hili swali, nataka nipime uwezo wa IQ kwa sababu tunapima IQ test. Katika 1 mpaka 10 ndio mzani wetu wa kupima IQ test. 1 mpaka 4 ni kawaida. 5 mpaka sorry, 1 mpaka 4 ni vibaya. 5 mpaka 6 ni kawaida. 7 mpaka 10 uko vizuri. Wewe uko wapi?
Niko sawa mpaka 10.
Nice.
7 mpaka 10. Niko na genius. Hili swali limejibiwa. Sasa hakuna mtu aliyejibu vizuri siku hii ya leo. Nataka nijue dada Naima yuko juu sana ama yuko chini sana. Dada Naima, una miaka mingapi?
Mwaka huu natimiza miaka 23.
Miaka 23.
Mwezi wa 10.
Anatimiza miaka 23. Sasa dada Naima, ungezaliwa miaka 10 iliyopita, ungekuwa na miaka mingapi?
33.
何？お前はもう死んでいる。
33. Naomba sasa mtuambie, dada Naima yuko juu sana ama yuko chini sana?
Nimekosea, nimekosea.
Asante sana dada Naima. Unataka kujiredeem?
Ah, basi ishapita.
Ah, no, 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 una fursa, una fursa.
No! God, please, no! No! No!
Ishapita basi.
Una fursa ya kusikilizwa. Tuambie, fanya redemption. Anaweza akapatia
13.
13. 13. Yuko juu sana ama yuko chini sana? Tutajua kwenye comment. Subscribe page yetu Na sisi utuone, uone jibu lako ni kweli ama sio kweli.
I am the one, the way your son don't need
Sisi kwanza ni wahitimu wa hapa hapa, alafu tunajishughulisha na masuala mazima ya entrepreneurship tukibase kwenye baking, lakini pia na decoration. Kwa hiyo sisi tunaitwa Da Familia Bakery, lakini pia tunafanya vitu vingi zaidi nyuma ya Da Familia Bakery. Kwa hiyo hapa tuna keki, cupcakes, alafu pia tuna mikate. Lakini mbali na baking tuna decorate.
Oh,
So we have some decorations,
Christmas, yeah?
ma Christmas tree.
Mambo ya
What? What the?
Anyways, nisiwamalizie muda wao mwingi. This is ni muda. Watu wanawapataje? Da Family. Da Familia. Wanawapataje? Mpo ya IG?
Kwa sasa social media hatupo, ila mtu ukitaka kutupata unaweza ukatupata kwa namba zetu ambazo zinaonekana kwenye bidhaa yetu.
Aha, namba zinaonekana kwenye bidhaa. Hebu naomba uzoom hapa, wanapatikana na namba zao.
Yes, na namba hizo ni 0.
Moja.
Yes.
Sasa kwa madada zangu hapa, mnasoma hapa hapa Tumaini?
Sisi ni wahitimu hapa Tumaini.
Mmemaliza Tumaini?
Yeah.
Hawa wana IQ kubwa sana. Leo tuna IQ test kwenye kipindi chetu cha Ni Muda. Na sasa tupo chini ya jedwali la wiki ya TUDAKO. Sasa swali letu ni hili hapa. Kabla sijauliza swali, nataka kupima uweze kufikiri. Lakini sisi tumesema mmemaliza. Huo ni genius. Hawa kwenye ile mzani wetu tunawapa 7 ya 10. Sababu wana akili sana hawa. Una miaka mingapi?
Na miaka 24.
24. Na miaka mingapi? 24. Wote ni 24. This is a twin sister of 24 year old. Sasa kwa miaka 24 yenu, mngezaliwa miaka 10 iliyopita mngekuwa mna miaka mingapi?
6.5 hours later.
Tungezaliwa miaka 10 iliyopita.
Kila mtu anaweza akajibu peke yake. Ungekuwa na miaka mingapi? Au ukijibu wewe ndio yule akajibu.
Jibu.
Hakuna individuality.
No. Miaka 10 iliyopita, sasa hivi tungekuwa na miaka 13.
13. Na wote mmejibu kwa pamoja collective.
Yes.
Mmekubaliana kabisa.
Yes.
Hii ni akili ya watu wawili kwenye jumba hili moja. Sasa wapo juu sana au wapo chini sana, itabidi muingie kwenye Ni Muda, msubscribe pale, wa like na hii video, muangalie comment wanasemaje mambo haya. Asanteni sana. Haya. Wanaume hatujui sasa hizi ni batiki ama ni kitenge. Naomba nimlete mhusika. Hello madam, how are you?
I'm fine, hi.
Naitwa Alvin, wewe unaitwa nani?
Naitwa Dora, natoka School ya Business. Dora.
Dora the Explorer.
Urasa.
Yaani hapa ndo tunakutana pale. Mtu anaitwa Dora the Explorer, mwingine anaitwa Alvin the Chipmunks. This is a case. Anyways, tuachane na hayo. Meza hii naona vitu ambavyo ninavyojua ni hivi.
Yes.
Na kidogo hapana. Hapa mpaka hapa. Sasa naomba nielezee hii ni batiki au ni kitenge?
Hivi ni vitenge.
Hivi ni vitenge.
OG aina ya Duanas. Baada ya wax tunakuja hii ndo Duanas tulionayo. Pure cotton.
Pure cotton.
Mama Africa huyo.
Mama Africa. Wale ambao mna mama zenu.
Na mkanunulie na mashati mshone vitenge sare.
Tunaona kuna purse.
Yeah, tuna pochi.
Hii ni purse ndani ya purse. Unatumbukiza huko?
Hiyo ni full package.
Jiulize nimejuaje?
2 in 1.
Usiulize nimejuaje. Anyway, sio ni mashati, mambo tunapendaga sisi.
Yeah.
Haya ni ya kiume yote.
Haya mashati ni ya kiume lakini pia ni unisex kwa sababu ni official shirts. Mataasisi mbalimbali wanaweza kuvaa na sio wanaweza, wanavaa kwa sababu tunawauzia. Yeah.
Okay. Moving along, kuna viatu tunaona kuna slippers.
Yes.
Gelish, men ipi hii hapa au?
Hizi ni slippers tunauza na kwa sababu ni siku ya maonyesho yenyewe tuna import kutoka China. Kwa hiyo ikifika siku ya maonyesho tunaleta.
Nimeambiwa toka China. Sasa meza hii jina lake ni, duka lake ni linaitwaje?
Duka la hii meza.
It's an online shop ama ni ananiliu?
No, niko na physical location ipo Kawe, mitaa ya mahakama ya mwanzo.
Kawe, mitaa ya mahakama ya mwanzo. Nadhani mmesikia.
Binti Urasa Clothing Brand.
Mna IG page labda wanaweza wakawapata.
Yeah, ninayo IG page.
Ninazo mbili, moja ya Binti Urasa TZ
Binti Kurasa TZ.
inauza sana vitenge. Ninayo Di Urasa ambayo bado inaendelea kurekebishwa. Tuna display vitu vyote hivi. Tunauza na tuna print.
T-shirt.
Yeah, tunafanya print.
Kwa kama nahitaji printing, layer ya juu ngapi naweza nikaja kwenu?
Hata 200 unapata. Yeah, tuko vizuri.
Anyways, hawa ndo wakurugenzi kwenye sekta nzima ya mavazi, viatu na kila kitu. Yaani wanakupendezesha juu mpaka chini. Sasa nisimalize uondo wote. This is Ni Muda. Waga tukifika kwenye kila meza tuna desturi moja ya kuuliza pia maswali yetu, kwa sababu pia na sisi tuko chini ya umbrella ya wiki ya TUDAKO.
Karibu. Wow. Okay.
Kama sijakosea, umegraduate ama unaenda kugraduate?
Ah, bado kidogo.
Bado, lakini wewe umemaliza mwaka wa tatu.
Niko mwaka wa tatu sasa kwa hiyo.
Uko mwaka wa tatu?
Yeah.
Yuko mwaka wa tatu, huyu ni genius, kafika mpaka mwaka wa tatu. Anyways, nina swali. Sasa kwenye swali hili nataka kabla hujanijibu unipe mzani wa IQ yako.
Hey.
Mzani ni huu hapa, 1 mpaka 10.
Ehe. Ehe.
1 mpaka 4 ni kawaida, yani ni ndogo.
Aha.
5 mpaka 6 ni kawaida. 7 mpaka 10 wewe uko vizuri. Sasa wewe uko wapi?
Kwa TUDAKO wiki au in general
What did you say,
No, I mean like your IQ.
Binti Urasa?
Hapo tumehama kabisa na hiyo IQ.
Ah, kwenye IQ.
What? What the?
Mimi nadhani niko na play hapa kwenye 7 mpaka 10.
Ni mpaka 10. Sema yupo juu sana.
Yeah.
Tuulize swali letu.
Ehe.
Swali liko hivi, una miaka mingapi Dora?
Eh. Na miaka 26.
Dora na miaka 26. Dora ungezaliwa miaka 10 iliyopita ungekuwa na miaka mingapi?
Ningekuwa na miaka 36.
36. Sasa Dora, ukitaka kujua jibu ya swali lako, nenda Ni Muda, angalia kwenye comment, watu watakuwa wamekujibu pale chini. This is Ni Muda, niambieni atakuwa yuko juu sana ama yuko hapa chini. Asanteni sana Dora, na mimi ni Alvin, msiniite Chipmunk na huyu sio Explorer, mkome. Asante sana. Shilawadu, Shilawadu, siruhusi kusema hivi lakini ninaona uboyo.
Ubuyu, upo.
Uboyo. Nipo na madam hapa sasa kuita madam Uboyo, naomba jitambulishe. Unaitwa nani?
Karibu. Kwa majina naitwa Neema Robert.
Neema Robert.
Yeah.
Neema Robert anashughulika na nini katika siku hii ama wiki hii ya TUDAKO?
Wiki ya TUDAKO nimekuja na bidhaa kwa ajili ya business hapa, kama kozi ninayosomea ya business administration. Kama unavyoona meza ilivyojaa vitu pale, tunavyo vitu mbalimbali, crisps za viazi unapata, full delicious unakula una enjoy, afu pia na ubuyu unapata kwa bei nzuri, ubuyu wa Babuisa Wazanzibari, Wazanzibar.
Ubuyu. Wale ambao mnataka ubuyu. Wa Zanzibar. Ubuyu ni wa Zanzibar.
Yeah, ubuyu wa Zanzibar.
Aisee, moja kwenye hii banda. Hii meza moja.
Yeah, ukija pale karanga unajipatia za chumvi.
Mimi nina swali. Hizi karanga mbichi au
Karanga mbichi?
Wanaume? Mje kwa wingi. Karanga zetu zipo hapa.
Yeah, nimeona niwakumbuke pia.
Ehe.
Yeah.
Sasa amesema anasoma Bachelor of what?
Business Administration in Marketing Major.
Business Administration in Market. This woman is brilliant. Kwenye Ni Muda tuna swali. Sisi ni Muda. Ni Muda tunahusiana na uhalisia.
Ndiyo.
Leo hii swali letu kubwa ambalo tunaliongelea ni IQ test.
Okay.
Sisi umetuambia ni mtu wa business and administration. Mambo ya kuna namba humo eh?
Yeah, ndio.
Namba zipo, anakuwa anajua namba huyu.
Yeah.
Swali langu liko hapa, kabla sijakuuliza. Nataka nijue uwezo wa kufikiri kwako. Na uwezo huo tunaupima kwa mzani ufuatao.
Ndio.
1 mpaka 10.
Ndio.
1 mpaka 4 ni mdogo. 5 mpaka 6 wa kawaida.
Yeah, ndio.
7 mpaka 10 uko vizuri.
Yeah, okay.
Wewe uko wapi?
7 mpaka 10.
7 mpaka 10 yupo.
Wow.
Yuko juu sana.
Okay.
Swali langu ni hili hapo. Una miaka mingapi leo?
Wewe unanionaje?
Mimi sijui. Mimi sijui, naomba tu niulize una miaka mingapi?
Swali lako ya miaka yangu
Unaweza ukatunga tu hata mwenyewe kama unataka wajue. Tutungie tu basi.
ukichukua 26 ukaongeza 2 unapata ngapi?
I don't know.
Una miaka 28.
Unapata
Anyways, ana miaka 28. Ana miaka 28. Sasa katika miaka yake 28, ongezea miaka 10 iliyopita, ungekuwa una miaka mingapi?
yeah. Yeah.
Ungekuwa una miaka mingapi?
Ningesoma
Ongezea miaka 10 iliyopita, ungekuwa una miaka mingapi?
yeah. Miaka 10 iliyopita ningekuwa nimekuwa
Okay.
zaidi ya hapa,
Angekuwa amekuwa, ehe, na hiyo ingekuwa ni miaka mingapi?
ingekuwa ni miaka 38.
Angekuwa na miaka 38. Sasa dada, ukitaka kujua jibu la swali lako, inabidi uende pale kwenye comment za Ni Muda, kwa sababu wana wanajibu pale pale chini.
Ndio.
Inaitwa Ni Muda, subscribe.
Ndio. Okay.
Tutajua kama dada leo yuko juu sana ama yuko chini sana.
Okay, sawa.
Asante sana dada, naomba nikutakie biashara njema.
Asante, nashukuru. Asante. Na kwako pia karibu.
Asante.
Asante.
Anyways, nimefika kwenye banda mojawapo ama meza mojawapo nzuri sana. Ninaona vitabu vingi ambavyo vinanivutia kwa macho yangu, na nikisoma maokovu, naona mambo ya dini, naona mambo mazuri sana.
Yep. Yep.
Meza hii inaitwa Chaplain. Kama hujaona vizuri, naomba uje replay hapa. Inaitwa Chaplain. Sasa kwenye meza hii nisiwe mwongeaji sana, kwa sababu mimi sihusiki kwa namna moja ama nyingine. Anayehusika ni mheshimiwa. Sasa hizi basi. Unaitwa nani?
Karibu sana. Kwa majina naitwa Robert. Ya, ni kiongozi hapa na pia ni naibu waziri wa chakula Kisoda.
Naibu waziri wa chakula kubwa. Huyu ni kijana mtu mkubwa sana leo.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Anyways, naomba nipe maelekezo. Nimeona vitabu vizuri, Nguvu ya Mungu, aina ngoja. Aina 12 ya watu wasumbufu katika jamii na jinsi gani ya kuchukuliana nao.
Wasumbufu.
Kwa hiyo hichi kitabu ni muhimu sana.
Yeah.
Naomba unipe sura kidogo kama ushakisoma hichi kitabu.
Hichi kitabu ni jinsi gani kinakuelekeza jinsi gani ya kuishi, ya kuchukuliana nao katika jamii. Katika jamii kama unavyojua kuna watu wasumbufu wengi. Kuna vijana anaweza akafika kuchokoza tu, lakini imani inatutuma. Je, ni jinsi gani ya kuishi na yule mtu ambaye naye kuchokoza? Ni jinsi gani ya kuishi na mtu msumbufu? Basi hiki kitabu kikisoma cha mchungaji Mwalimu Peter Mitimingi, huyu ni mchungaji mkubwa sana. Kwa hiyo alikaa chini akafikiria akaandika hichi kitabu, anajua nini vijana na nini maana ya watu wasumbufu, jinsi gani ya kukabiliana nao. Ukisoma hichi kitabu hakika huwezi kusumbuana nao.
Mimi nina swali moja kwenye swala hili kitabu. Hichi kitabu huyu Mwalimu Peter ni wa hapa hapa chuoni kwenu ama wapi?
Huyu Mwalimu Peter Mitimingi, huyu ni mchungaji wa diocese ya KKKT. Mchungaji huyu aliandika kitabu hiki kwa ajili ya kuinspire watu jinsi gani ya kuishi nao katika maisha. Katika maisha tunavyojua tunaishi na jamii na watu different people. Sasa je, different people hawa tunaishi nao katika category zipi? Hawa watu wasumbufu ni watu wa aina gani? Ukikisoma hichi kitabu kwa ndani, naamini utafurahi na utajua jinsi gani ya kuishi na kila mwanajamii.
Basi tusipoteze muda mwingi, kama hujahudhuria kwenye Tudaku Week, huu ndio muda, kwa sababu ni wiki nzima, you can exhaust this whole week. Sasa leo hii nikupe fursa hii ya kufika maeneo ya Tumaini, ufike pale njia ya kuelekea Coca-Cola, ingia kwenye chuo, angalia vitu ambavyo walikuwa navyo. Tunaona vitabu vizuri kabisa, tumepata maelezo mazuri kutoka kwa Mheshimiwa Robert aka Naibu ama Deputy Minister of Food and Security.
Karibu.
Kipindi kinaitwa Ni Muda. Jamani, kama huja subscribe YouTube channel yetu na kuangalia na waona, naona mpo chini sana, inabidi muwe juu.
Swatani.
Sasa tunataka tujue Mheshimiwa Robert kama na wewe uko juu sana, kwa sababu tuko chuoni. Chuoni ni sehemu ambayo tunaongeza IQ, right?
Yeah. Yeah.
Sasa kwenye swala la kuongeza IQ, mimi na maswali mawili tu ya kukuuliza wewe, na ni maswali ya kawaida.
Exactly.
Sasa tuanze swali la kwanza ambayo hii nataka ni tupime uwezo wa IQ. Tukisema uwezo wa IQ tunamaanisha kama ni uwezo wa mzani wa 1 mpaka 10. 1 mpaka 4 ni angalau, 5 na 6 ni average, 7 mpaka 10 uko vizuri.
Ni angalau tano, unasema average. Yeah.
Wewe upo wapi kwenye huo mzani?
Nipo kwenye 7 mpaka 10.
Hold up.
Yuko 7 mpaka 10.
Mpaka 10.
Sasa swali letu ni hili hapa.
Yes.
Mheshimiwa Robert, una miaka mingapi?
Na miaka 23 injeni.
23. Je, Mheshimiwa Robert, ungezaliwa miaka 10 iliyopita ungekuwa na miaka mingapi?
Ningezaliwa miaka 10 iliyopita inamaanisha ningezaliwa 2013.
What are you looking at? What? What are you looking at?
Ningekuwa na miaka 10 mpaka sasa hivi. Si miaka 10 iliyopita.
Mheshimiwa Robert, naomba nikuache. Anyways, ladies and gentlemen, I hope you all enjoyed. Tumekuja tumeiona Tudaco Week. Kama hujui kuhusiana na Tudaco Week leo naomba nikwambie. Ina happen kila mwaka na vyuo vikiwa vinaanza. Wanahusiana sana na mambo kama tuliyoyaona, mengineyo na mengine wanafundishwa kule, Provox anafundisha kule, na kuna wafanyabiashara wengi wanakuja kutupa fursa ambazo zinaweza zikatusaidia kama vijana na kama wanafunzi. Sasa basi, nisipoteze muda wako mwingi. Leo hii unaweza ukaenda kuifollow Tumaini kwenye page yao ya Instagram at Tumaini University, na sisi ni Muda, nenda IG tunaitwa ni Muda, kaandike pale alafu utufollow. Hii ni YouTube channel. If you have not subscribed na wewe ni new member kwenye hii room, naomba subscribe the video, like the video, make sure una click that bell button ili uwe notified for any video ambayo tunakuwa tuna upload. Tulikuwa chini ya umbrella ya Tudaco Week, tunatoka chini ya umbrella ya Tudaco Week alafu tunaenda juu sana.